Gishu ni kuwa gavana wa kaunti hiyo Jonathan Chelilim Bii amesema anatekeleza mipango ya kuwa na maji ya kutosha kwa kuboresha bwawa la Chebara katika kaunti hiyo ili kuhakikisha kwamba hakutakuwepo na tatizo la maji, huku mji wa Eldoret ukitarajiwa kufanywa jiji mwaka huu.
Baada ya kaunti ya Nakuru kupandishwa hadhi ya jiji, gavana wa Uasin Gishu anapiga hatua kubwa kuhakikisha kuwa mji wa Eldoret utainuliwa kuwa jiji mwaka huu, huku maji bado yakisalia kuwa changamoto katika kaunti hiyo. Fanikisha mipango ya kuwa na maji ya kutosha kwa kuboresha bwawa la Chebara ambalo liko Elgeyo Marakwet.
And we want to ensure that we have enough supply of water to the residents and to the people who live there. Right now, this facility is in Elgeyo Marakwet County, and we want to partner, and we've been doing it with the governor from this side and the governor of Uasin Gishu. All we are doing is to ensure that our communities also get this water, as especially Marakwet and Uasin Gishu County.
Gavana Bii aliwashauri wakazi wa Uasin Gishu kupanda miti na kutunza miti asili ili kuhifadhi mazingira na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
We want to also get into it by planting trees, especially indigenous trees, so that we protect our catchment areas. We are asking the community to appreciate that these trees have a relationship with water and, of course, our way of life.
Lisa Maina, Look Up TV.